Ile tuwele kafiji fulani hivi.
Ray Diance, karibu sana mwanangu.
Shukrani sana.
Dance boy.
Boy.
Yeah.
Mambo hayo.
Karibu sana mwanangu.
Shukran sana.
Umepoa ndugu yangu.
Kabla ya yote, salamu na nini na nini na nini, tuna swali letu hapa ambalo leo tumeliuliza, au sio?
Shukran, shukran, shukran.
Yep.
Unahisi kuna haja ya mke au mume au mpenzi kujua kipato chako au mshahara wako wewe?
Kwanza unajua mimi sina experience sana na mahusiano.
Hakuna experience.
Sina kweli, sina experience sana.
Fikiria tu basi, fikiria.
Yani kwa uelewa wangu mdogo, labda naweza nikasema ujue ukweli mwingi unaleta dharau, ukweli mwingi unaleta vitu vingi vibaya.
Mhm.
Kwa sababu ukiwa mkweli sana, hata kuna watu wengine watakuchukia.
Mm.
Mimi nikikwambia sana brother ukweli wako, unaweza ukaniona mie ushu. Na pia mtu akikujua sana kwa ukweli wako ule wote, pia anakudharau. Kwa hiyo kidogo kidogo tuna balance.
Yako?
Kama yule
Mm.
Aha.
aliyesema kwenye 700,000 sija naambia 540, noma hiyo, noma.
Huyu mkali.
Mkali kuliko kusema hicho vyote, uongo.
Mm.
Hata basi sawa, haina shida. Ray kamaliza.
Kama umehuzunika.
Ah, sijahuzunika, ajifanya hana experience lakini kwa hiyo ni experience kubwa sana.
Hapana. Mimi nimeelezea.
Kwa hiyo uko single, Ray?
Mimi na mahusiano mazuri sana na muziki wangu.
Kwa hiyo maanake kimapenzi uko single, si ndio?
Mm.
Yaani sema sasa watu wengine wameshakupenda nini? Yaani sema just be free.
Yeah, mi napendwa na watu wengi, napendwa na mamangu, napendwa na familia, hata kuja hapa Dodoma
Mm.
Mimi nasema kimapenzi sasa hivi.
TV watu wananipenda. So nadhani kama nafasi itakuwepo nitaitangaza, lakini sasa hivi nahitaji sana mahusiano, nahitaji sana kupambania muziki wangu.
Mm.
Ushawahi kudate na shabiki yako?
Sijawahi.
Ila unakutana na mashabiki zako, si ndio?
Sijawahi kuwa ni mtu wa kukutana sana na mashabiki kwa sababu sio mtu wa kujichanganya sana,
Sasa
Mm.
japokuwa tunapata tu comment nzuri kwenye mitandao.
Ujiende kumtafuta shabiki hata mmoja, yaani niseme okay jamani shabiki yangu umenifuatilia sana nini? Unamtoa hata out. Sio lazima awe wa kike by the way. Don't stick your money kwenye wa kike, hata wa kiume.
Eh, hata mchizi. Mm.
Hey.
Nadhani mimi nimekuwa mvivu sana wa kufanya vitu kama hivyo, lakini kupitia Tujiposti nadhani nitaanza kufanya hivyo. Kwa sababu Tujiposti imekuja kufungua milango mingine na maisha mengine ya Ray Diance, kwa sababu Ray Diance alikuwa ni mtu mnyonge kwenye mitandao.
Mm.
Kwa hiyo kupitia Tujiposti nadhani watu wataanza kumuona Ray Diance sehemu nyingi
Yeah, man. Pia kwenye hiyo point yako hapo umeongea hapo ni kitu ambacho ni cha ukweli kwa sababu tulikuwa hatujui kwamba Ray Diance yuko wapi. Nakumbuka mimi mpaka nimekuja kwa haraka tu nikakuona pale, si unajua kwamba nilikuwa sijui kwamba Ray Diance yuko town au yuko wapi.
kabisa.
Na moja kitu ambacho sikio nikakuuliza nikasema kwa nini imekuwa kwamba ulienda town kule game ukaionaje kule mpaka ukaamua kurudi, kwa sababu kuna kipindi uliniambia kwamba umeenda da kuangalia upepo unaendaje wa kule wa muziki nini, lakini nikashangaa tu umekuja zako tena hapa downtown. Town kuna nini kule?
Kwanza mimi sikuenda Dar es Salaam kupima upepo kwa sababu nadhani mimi ni kati ya wasanii ambao wanasikilizwa, wanasapotiwa.
Mm.
Kwa hiyo wale wanaomsupport Ray Diance wanatamani Ray Diance afike sehemu. Kwa hiyo kwenda Dar es Salaam ni kuonesha hata movement kwa watu ambao wananisupport wasife moyo.
Mm. Mm.
Pia tuna tamaa ya mafanikio makubwa. Kwa hiyo nilikuwa natamani kufika sehemu ambayo leo labda nipo au kuna target nyingine bado natamani kuzifikia.
Mm.
Na nilivyoenda Dar es Salaam kiukweli game halina utofauti, japokuwa kule kuna ushindani mkubwa zaidi ya mikoani.
Mm.
Nadhani na hicho pia ndo kimemkuza Ray Diance.
Mhm.
Kwa hiyo kurudi Dodoma sio kama ndo movement haziendelei kurudi tena mjini.
Mm.
Nadhani kurudi Dodoma huku mimi ndo nilipozaliwa, familia ipo huku huku.
Mhm.
Kwa hiyo kinamna yoyote ni lazima nirudi nyumbani.
Lazima urudi.
Nyumbani ni nyumbani ya.
Mm.
Yeah. Na kwenye mitandao kweli kuna namna fulani hivi watu walikuwa wanakumisi sana. Wewe ulikuwa uposti, yaani ni kama ulikuwa umeenda likizo na vitu kama hivyo. Nini kilikuwa kinasababisha ulikuwa unafanya hivyo? Ni kwa sababu pengine haujatoa kazi ndio maana hata mitandao yako nayo ikawa kama inaenda likizo.
Nadhani yote ni maandalizi ya Tujiposti. Kwa sababu nadhani ningekuwa najiposti, hata ningetoa Tujiposti singekuwa na maana.
Mm.
Kukaa kimya nadhani nimetoa Tujiposti, watu wataona sasa naanza kujiposti. Yeah.
Mm. Unajua ukiongelea kwa wasanii hapa Dodoma ambao watu ambao wasanii ambao ni wanajua kutengeneza attention. Ray Diance ni kati ya watu ambao wana hicho kipaji, yani wana huo uelewa jinsi kwamba mimi niweze. Kwa sababu kuna time ilikuwa ni kama miaka miwili mitatu nyuma alipostiki picha ile kavaa kama nepi hivi, unakumbuka ile? Ilikuwa birthday yake sasa ile, unajua. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana
Alafu na ile ya nani ya gauni la harusi na nini, yeah.
akaona harusi. Zile toka zinatokea wapi zile?
Watu wakawa wanajiuliza kuna nini? Kuna nini?
Yaani wewe unaona umekaa umefikiria nini mpaka ukasema okay, let me just do this.
Kwanza ni watu tu wanaonisapoti, kwa sababu nikisema ni kwa uwezo wangu, kwa akili zangu peke yangu nitakuwa mwongo.
Mm.
Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa iko kipaji cha kuweza kufikiria ninahitaji kutoa kitu gani, soko lipo kwenye sehemu gani, linahitaji vitu gani.
Mhm.
Kwa hiyo nadhani hata ukiangalia kwenye tujiposti sijatizi chochote, lakini nilikuwa nimekaa kimya mimi kupitia mitandao yangu ya kijamii, sehemu nyingi nilikuwa sionekani.
Mm.
Kwa hiyo nadhani tu hicho labda nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho kanigaia na watu ambao wapo wananisupport.
Mhm.
Kwa hiyo hapa sasa katikati ambao ulikuwa hujipost, ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa jiposti.
Maisha mengine yanaendelea.
Yeah, ulikuwa yaani sawa, ulikuwa unafanya nini? Yaani hujiposti uko.
Maisha mengine yanaendelea.
Ajiposti.
Maisha mengine, kwa sababu kuna maisha na muziki. Yeah.
Yeah.
Mm.
Kuna maisha baada ya muziki, kuna vitu vingine tunapambania, kwa sababu kesho na kesho kutwa Ray Diance anatakiwa kujua kuwa baba, na pia kuna watu nyuma wanatuangalia.
Mm.
Kama sisi wengine tumetokea sana familia za kimaskini. Kwa tunapambana na maisha mengine.
Mhm.
Unafanya biashara?
Yeah, nafanya biashara ya muziki.
Mm.
Biashara nyingine sasa ukiachana na muziki.
Mimi sina kazi nyingine.
Mkakotini, huna kazi nyingine.
Sina kazi nyingine.
Yeah, unajua pale mwanzoni pale pia alikuuliza kuhusiana na mahusiano.
Watu wanisapoti.
Unajua kitu ambacho kinatufanya muda mwingine tusiamini kwamba wewe haupo kwenye mahusiano kwa sababu ya the way ambavyo uandishi wako. Mfano ukiangalia Mbwembwe, ile ngoma fulani
Yeah.
Yeah, ile.
ambayo ukija kuna ile na pedo ile ya iTunes ile.
Yeah.
Mpaka unasema kwamba sasa huyu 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 na huyu inakuwaje huyu?
Oh, iko sawa.
Zile waga ni vitu ambavyo wenzako wanapitia ama ni wewe ulishapitia ukaamua kujitoa huko sasa?
Yaani hapo labda niwajibie na wasanii wengine, kwa sababu sio kila nyimbo ambazo tunaandika wasanii vinakuwa ni vitu ambavyo vimetutokea.
Mm.
Umeona? Lakini nadhani situation tu ambazo zinatokea kwa watu wengine wa karibu yetu, labda familia, ndugu, jamaa, marafiki tunaoishi nao.
Mm.
Kwa kupitia nyimbo zangu nyingi ni situation ambazo tunaziona. Saa nyingine naziona hata mtandaoni. Kwa sababu kuna vipindi vya mapenzi, kuna vipindi vya watu wanaongelea, wanatoa ushuhuda makanisani.
Mm.
Kwa hiyo tunajifunza pia, tunaamua kuwaelezea watu matatizo yao kupitia muziki.
Mm.
Okay.
Mhm.
Hivi Ray, unafanya comedy au? No, that's just a question. Unafanya comedy?
Eh, na anaweza.
Kwa sababu kuna muda yani naona kama kabisa unafanya comedy. Unapenda kufanya comedy au ni kitu ambacho unakifanya hata ukiwa nyumbani huko?
Sijawahi kufanya. Labda nianze. Wewe ndio umeniambia.
Mm.
Lakini unapenda au hata hujafikiria? Yaani tu na kuchekesha watu unapenda.
Mimi napenda kufurahi. Napenda kufurahi. Sijawahi kuchekesha, sijawahi kujua kama najua kuchekesha.
Mm.
Okay.
Kwa vijana ambao wanafanya kile kama ambacho unakifanya, yani kukuta mtu hana mahusiano ni ngumu kwa kweli.
Sana.
Kweli.
Damu iko hivi and ustad na vitu kama hivyo, anaona kabisa lazima niwe na mtu, au sio? Yaani wewe kwako imewezekanaje hiyo? Sawa, umetuambia hapo na concentrate na music. Na umewahi kupigwa tukio hadi ikasababisha pengine usitake kabisa kwa sasa hivi kufanya kudate and then ukasema sasa hivi let me concentrate on my music?
Nadhani kupitia Tujiposti ndo nataka nijifunze mapenzi, kwa sababu kuna watu wananitafuta, kuna watu nawaona.
Mm.
Kwa hiyo kupitia Tujiposti nadhani labda nitakuja kuelezea.
Oh yeah.
Yeah.
Mm.
Haya.